Mnamo mwaka 2016 kulizuka mjadala mzito bungeni, hasa kipindi cha bunge la bajeti ya mwaka 2016-17, wengi wakidai kuwa kuna mjusi alichukuliwa na Wajerumani na hivyo walitaka arudishwe. Ni mjusi mkubwa kuwahi kutokea duniani. Mifupa yake ilichukuliwa na Wajerumani kati ya mwaka 1909 na mwaka 1913. Mjusi huyu wa ajabu anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kama mjusi mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Alikuwa na urefu wa mita 13.27. Historia inaonyesha kuwa mabaki yake yaligundulika huko katika vilima vya Tendaguru mkoani Lindi kati ya mwaka 1907 na mwaka 1913. Ugunduzi huu ulifunua kuwa kiunzi cha mnyama huyo kilijumuisha mifupa zaidi ya 5,000 yenye uzito wa tani 250. Mifupa ya mnyama huyu ni kivutio kikubwa cha utalii huko nchini Ujerumani na inadaiwa kuwa serikali ya Tanzania hainufaiki kwa lolote. Kugundulika kwa mifupa ya mnyama huyu kuliijulisha dunia kuwa kumewahi kuwepo kwa wanyama aina ya dinosaur nchini Tanzania. Wengi wanaweza wasimfahamu dinosaur au dinosaur kwa kimombo ni mnyama wa aina gani, kwani hajawahi kuonekana wala kutambulika kwa watu wa kizazi cha sasa zaidi ya kukutana na mifupa ama mabaki yake tu. Katika video ya leo iliyoombwa na mtazamaji wangu Tomic Simbeye, nimekuandalia majibu na maelezo ya kutosha kuhusu dinosaur. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Kulingana na taarifa za wataalamu wa masalia ya vitu vya kale, inadaiwa kuliwahi kuwa na mijusi wakubwa walioishi miaka zaidi ya milioni 180 iliyopita na wanatambulika kama dinosaur. Wanyama hawa wengi wao walipatikana maeneo ya California, Mongolia na hata Tanzania, kwani mifupa yao ilivumbuliwa na wakoloni wa Kijerumani katika mikoa ya Lindi na Mtwara, enzi hizo wakiwa watawala wa mipaka ya Tanganyika. Dinosaur ni moja ya viumbe wa kuvutia kuwahi kuishi duniani. Kwa ukubwa wao na muonekano wa kipekee, wameweza kuteka fikra za watu wa vizazi vingi sana, wengi wakitamani kujua juu ya uwepo wa viumbe hawa. Inaaminika kulikuwa na aina tofauti tofauti za wanyama hawa ambao walitofautiana kwenye mambo mbalimbali kama vile maumbo na muonekano, lakini pia tabia. Kwa mfano, kulikuwa na aina Tyrannosaurus Rex aliyekuwa dinosaur katili sana, lakini pia kulikuwa na dinosaur wapole kama vile Diplodocus. Viumbe hawa kwa ujumla wao wameacha alama isiyofutika kwenye ulimwengu huu. Wanyama hawa walikuwepo wanaokula nyama na wengine walikuwa wakila nyasi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wale waliokuwa wakila nyasi ndio walikuwa kitoweo cha wale wanaokula nyama. Kwa mujibu wa historia mbalimbali na ushahidi kadhaa wa kisayansi unaonyesha kwamba dinosaur wa kwanza walionekana duniani karibu miaka milioni 280 iliyopita. Walikuwa spishi kubwa kwenye sayari kwa karibu miaka milioni 160 hadi walipotoweka ghafla karibu miaka milioni 65 iliyopita. Sababu hasa ya kutoweka kwao bado ni mjadala mkubwa sana kwa wanahistoria na wanasayansi ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakijaribu kuchimba ili kujua ni nadharia ipi yenye ukweli kuliko nyingine. Lakini nadharia inayokubalika zaidi ni kwamba athari za asteroid zilizosababisha moto mkubwa sana na tsunami ndizo ziliwafuta kabisa dinosaur kwenye uso wa dunia. Ifahamike kwamba dinosaur hawakuwa kwenye spishi moja pekee, bali ni makundi mbalimbali ya reptilia waliokuwa wenye maumbo na saizi nyingi kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali. Wanasayansi wanadai kwamba baadhi ya dinosaur walikuwa wadogo mithili ya kuku, huku wengine wakiwa warefu na wakubwa zaidi ya muonekano wa tembo. Kulikuwa na aina nyingi za dinosaur waliopata kuishi duniani, lakini ni aina kadhaa tu ambazo zimeweza kugundulika mpaka sasa. Wanahistoria na wanasayansi wanakubaliana kwamba dinosaur walikuwa na urefu wa hadi futi 100 na uzito wa zaidi ya tani 100.
Na katika hao kuna wengine walikuwa na miguu miwili, kwa maana kwamba walitembea kwa miguu miwili, huku wengine wakiwa na miguu minne, ya kwamba walitembea kwa miguu minne. Katika aina hizo za dinosaur, mojawapo ya viumbe hao maarufu anajulikana kama Tyrannosaurus Rex. Ni kiumbe anayefahamika pia kama mfalme wa mijusi jeuri. Mnyama huyu wa kutisha anasadikika aliishi karibu miaka milioni 68 hadi 66 iliyopita na alikuwa moja ya spishi za mwisho za dinosaur kabla ya viumbe hao kutoweka. Alikuwa moja ya dinosaur wakubwa zaidi walao nyama, na fuvu la kichwa chake lilikuwa na urefu wa futi 5 na meno yaliyovunjika kwa urefu wa mkono wa mwanadamu. Dinosaur mwingine anayejulikana ni Stegosaurus, ambaye inaaminika kuwa alikuwa mla majani aliyeishi mwishoni mwa kipindi cha Jurassic. Alikuwa na sifa kubwa ya mabamba yake yenye mifupa ambayo yalishuka chini ya mgongo wake, na mifupa mingine ambayo ni midogo ilitoka kwenye mkia wake. Stegosaurus alikuwa ni aina ya dinosaur wakubwa waliokuwa wanakula majani na inakadiriwa alikuwa na uzito wa hadi tani 6 na urefu wa futi 30. Diplodocus alikuwa dinosaur mwingine miongoni mwa viumbe hao ambaye pia aliishi katika kipindi cha Jurassic. Alikuwa mmoja ya dinosaur mrefu zaidi mwenye urefu wa futi 100 na uzito wa hadi tani 30. Kitabia, Diplodocus alikuwa ni kiumbe mpole. Alikuwa na shingo ndefu iliyomruhusu kufikia matawi ya juu ili aweze kula majani. Tofauti na wengine, Diplodocus alikuwa na kichwa kidogo na ubongo mdogo pia, na hii inatoa viashiria kuwa kiumbe huyu alitegemea akili zake kali katika kutafuta chakula. Kadhalika kulikuwa na dinosaur aina ya Velociraptor ambao wanatajwa kuwa mojawapo ya dinosaur waliovutia zaidi. Walikuwa ni wanyama wanaowinda wanyama wenzao. Walikuwa na miguu miwili, walioishi karibu miaka milioni 75 hadi 71 iliyopita. Licha ya udogo wake, Velociraptor alikuwa mwindaji mwenye akili nyingi na mwepesi, akiwa na makucha ya umbo la mundu miguuni mwake ambayo aliyetumia kuwinda mawindo. Tofauti na dinosaur wengine wengi, Velociraptor walikuwa na manyoya na kuwafanya kuwa moja ya dinosaur wa mwanzo kabisa wanaojulikana. Wanasayansi wanaamini kwamba manyoya yalikuwa yanawasaidia katika kutunza joto la mwili. Na kundi la mwisho la dinosaur tutakaloliangalia ni Pterodactyl. Hili lilikuwa kundi la reptilia lililokuwa limeumbwa na mabawa kama ndege. Kwa maana hiyo, walikuwa na uwezo wa kuruka angani kama tunavyoona jamii ya ndege wanavyoruka angani. Na tofauti ya viumbe hao na ndege wa kawaida ambao wana manyoya, Pterodactyl walikuwa na ngozi iliyoenea kati ya vidole na miguu na kuwaruhusu kuruka hewani. Baadhi ya aina ya Pterodactyl walikuwa wadogo kama saizi ya mbuzi, wakati wengine walikuwa wakubwa zaidi ya hapo. Lakini pia naamini wengi wetu tumepata bahati ya kuangalia filamu zinazohusu wanyama hawa, hasa mfululizo wa filamu za Jurassic. Kama umewahi kuzitazama, basi utakuwa na picha ninachokizungumzia hapa. Tangu kutoweka kwao mpaka sasa, haijulikani dhahiri ni kwa nini wanyama hao walipotea na kutoweka kabisa kwenye uso wa dunia, ingawa baadhi ya wataalam na wachunguzi wa mambo ya kale wamejaribu kutoa dhana mbalimbali zinazoelezea sababu za kupotea kwa jamii hii kubwa ya wanyama. Moja ya sababu kuu zinazotajwa kuhusiana na kupotea kwa wanyama hawa ni gharika ya Nuhu iliyoangamiza viumbe wote ulimwenguni. Pia inatajwa kuwa tukio la kuanguka kwa kimondo kule kaskazini magharibi mwa Pasifiki linaloitwa KT Event ni tukio kubwa linalodaiwa kuteketeza kabisa jamii ya viumbe hao wakubwa waliowahi kuwepo ulimwenguni. Wataalam na wachunguzi hawakuishia hapo tu kuhusu kupotea kwa dinosaur kwenye uso wa dunia, bali waliongeza kwa kusema kuwa milipuko mikubwa ya volkano nayo ilichangia kutoweka kwao mpaka leo. Kuna nadharia inayodai kuwa mwanadamu pia ni sehemu ama chanzo cha kupotea kwa dinosaur, na hapa inatolewa mifano ya dragons ambao wanadaiwa kumalizwa kutokana na kukua kwa teknolojia na maarifa makubwa ya mwanadamu katika uwindaji. Sababu nyingine zinazotajwa kuhusu kupotea kwa wanyama hawa, ingawa hazina mashiko sana, ni pamoja na mafuriko, kupungua kwa chakula na wanyama jamii ya panya kula mayai yao na kusababisha kizazi chao kutokuendelea. Duniani kuna viumbe wengine wengi wanaodaiwa kupotea, ikiwemo dragon ambao kwenye maandiko matakatifu wanaitwa Leviathan. Dragons wanasadikika kuwa alikuwa na uwezo wa kupumua moto. Kwa leo wacha tuishie hapa. Kama unahitaji video yoyote, njoo Instagram ya Justin Shedi tuweze kuzungumza zaidi, na kama hauna video, njoo tupige story au nipe salamu. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 2868 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako.